Habari zenu, karibuni tena kwenye chaneli yetu Tanzania Michongo. Hapa leo tutajifunza katika namna ya kutengeneza pesa mtandaoni kwa njia ambayo tulishawahi kujifunza, lakini tuliondosha kwa sababu iliisha muda wake au haikuwa tena inafanya kazi, lakini wameirejesha tena. Njia hiyo si nyingine isipokuwa ni Tigo Pesa app. Kama tulivyojifunza kwa wale waliokuwa wameshatangulia kuiona mara kwanza, ni unaalika watu kisha wao wakitumia kodi yako kwenye kujisajili. Baada ya kujisajili kwao, basi unapata pesa na wao wanapata pesa shilingi 500. Na kwa kila watu, kila unayemwalika akifanya hivyo utapata pesa na yeye atapata pesa. Na ni njia rahisi sana, ni njia ambayo unaweza ukatumia namna ndogo sana fupi au ya kualika watu kupitia magrupu ya Facebook, magrupu mbalimbali labda katika yani sehemu tofauti tofauti ambazo unaweza ukawalika watu.
Na Tigo Pesa app watapata ujumbe wa kukomboa.
Na ni njia ambayo inaweza ikawa ni nyepesi kwa kila mtu, kwa sababu watu wengi wana katika magrupu ya biashara ambayo unakutana na watu wengi wanaokaribia 40K, 40,000, au unakuta magrupu ya WhatsApp pia unaweza ukaalika watu, unaweza ukaalika watu maeneo mbalimbali tofauti tofauti, na wakijisajili katika app, na baada ya kukamilisha usajili wataletewa ujumbe wa kukomboa 500 zao, kisha wakikomboa kupitia kodi yako utakuwa umepata shilingi 500. Kwa hiyo kwa kila mtu tujalie umefanya watu 10 ni shilingi watu 10 ni shilingi 5,000, watu 20 wametumia kodi yako ni shilingi 10,000. Kwa hiyo ni njia ambayo utaendelea kupata pesa mpaka kufikia limit walioiweka ya watu, au mpaka pale watakapoondoa hiyo njia, watakapoondosha tena namna ya ualikaji wa watu kama wakiridhika kwa wale watu walioalikwa kwa muda huo. Kwa hiyo unatakiwa ukiona njia hii, yani kama ulikuwa hujaijua, basi tumie fursa mapema, kwa sababu wataondosha kama walivyoondosha mara ya kwanza. Kwa hiyo kabla hawajaondosha ni bora utumie utengeneze kipato chako, unaweza kujikuta unatengenezea pesa nzuri tu kama tunavyojua. Na vitu vya msingi vya kuzingatia katika njia hii, unatakiwa uwe na yule anayealikwa uhakikishe ana line ya Tigo, na wakati anajisajili atumie bando la Tigo. Hawezi kualikwa bila kutumia bando la Tigo. Kwa hiyo lazima atumie bando la Tigo katika kujisajili kwake kwenye app hii ya Tigo Pesa app. Asipotumia bando la Tigo ataambiwa maneno kama haya hapa: samahani, simu yako ya mkononi haitumiki, tafadhali wasiliana na huduma kwa wateja, piga simu hii hapo. Kwa hiyo lazima atumie line yake ya Tigo. Line yake ya Tigo. Kisha ndo ataweza kukamilisha usajili wake. Akikamilisha usajili atapewa kodi. Atapewa ujumbe wa kujaza kodi yake. Kisha kujaza kodi yako ndio utapata shilingi 500 na atapata shilingi 500. Na mimi nakuombeni kwa wale ambao ndo wanaifahamu njia hii, wamejifunza njia hii hapa au kujisajili Tigo Pesa hapo, naomba watumie kodi yangu ambayo nitaiweka kwenye description na pia nitaiweka kwenye thumbnail ya video hii. Nakuombeni sana muitumie kodi yangu ambayo nitakuwa nimeweka kwenye description na kwenye thumbnail ya video hii. Na pia nakuombeni msubscribe na mlike kwenye channel yetu, na nitaonyesha video ya Tigo wao wakielezea kuhusu Tigo Pesa app.
Ni zaidi ya pesa. Alika na uzawadiwe kwa kutumia app mpya ya Tigo Pesa. Fungua Tigo Pesa app na ubonyeze kitufe cha alika. Unaweza kualika ndugu na marafiki kwa njia ya WhatsApp au SMS. Wakishapakua na kujiunga na Tigo Pesa app, watoa. Na hapo utaipata zawadi yako. Sasa na wewe unaweza kualika wengine na kupata zawadi yako. Pakua app mpya ya Tigo Pesa leo na wewe ufurahie zawadi. Tigo Pesa ni zaidi ya pesa.